Hello Future Man. Naam, ni Dominic hapa kutoka Radio Kaya.
Anaambie buda.
Ni safi sana.
Safi safi.
Haya, tuanze na lile la juzi lilolifanya Kilifi.
Tulifanya vile kwa sababu ya kitu kimoja.
Kitu gani?
Tulienda pale kama manomini, si ndio?
Mhm.
Lakini baada ya kufanya ile issue kama ile, baada ya kwamba tumefika pale tukaambiwa kwamba 1 2 3 wataperform, si ndio?
Mhm.
Sasa tunashangaa wanaoperform ni watu ambao kwa top 10 huko. Tunashangaa vipi, tukimfuata yule Peter yule muhusika, kaka, vipi nafasi angalau msanii mmoja wa studio yetu aperform.
Mhm. Mhm.
Tukapitisha pitisha mpaka tukashangaa watu wengine wanaperform ambao hawakuwa kwa hiyo awards kabisa. Sasa tukaona unyonge, tukipiga simu mpita hashiki. Alafu tukiangalia hivi kama mtu mzima wewe, tulitoka Marekani kama gari mbili na mashabiki wetu, twafika pale awards inatolewa ni ya karatasi tupu. Twashangaa kwani hizi awards zafanyika vipi? Na yule jamaa alikuwa ametuelezea kwamba hawana fans, kwamba sisi hatukufandiwa, kwa hivyo njooni mchukue awards zenu. Sasa ile uzuri angesema pale mbele ya watu akasema hizi awards hazikuwa na fund yoyote, kile nitakachopewa chukueni. Hiyo kidogo waongelesha watu, lakini ati wanafanya kitu kienyeji tayari mmepotelea awards. Sasa sisi tukaona ni kuchorana, ni kuchorana sana.
Mm.
Kwa sababu gani?
Naam.
Mtu ile studio yetu bado ni mpya, haijajulikana sana. Ilikuwa mtu asikie Dosix imechukua namba moja kivipi? Si ucheze nyimbo moja hapo, msanii mmoja aimbe, akishaimba pale ijulikane, kwa hivyo Dosix msanii wake ni huyu, na hiyo kazi iko vipi, kidogo itaeleweka kwamba wamechukua namba moja, lakini kwa ile nyimbo mtu atajaji mwenyewe, lakini hamja perform, hawajajua kazi zetu ziko vipi, unapewa awards ya certificate.
Mhm.
Sisi tukaona hii ni mchorano, huu ni kurudishana nyuma.
Mm. Ndio maana ukairarulia mbali.
Tukaona tukararua, nikaiarudia mbali kabisa.